Hivi Rayu, nikuulize, ulivyonizungusha mchana kutwa ukiwa hutaki kuniambia ni kitu gani ambacho kinakuuma, unafikiri sijajua ni kitu gani ambacho kinakuuma? Rayu, unapata magonjwa ya zinaa. Rayu, unapata magonjwa. Mimi bibi yako hata siku moja sijawahi kuumwa magonjwa namna hiyo. Unanizungusha mchana kutwa, yaani unanifanya kama bibi yako vile sina akili timamu. Nataka nimempigia simu mama yako nikamwambia aje, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mtu ambaye tabia zake ni za ajabu, hana tabia mzuri hata kidogo. Na kila wakati nikijaribu kumwambia na kumrekebisha, anaona kama bibi yake mimi napiga kelele ni mbweha. Nimekuwa mbweha sasa, hata hakuna wa kunisikiliza. Yaani kila ninapojaribu kuweza kukulinda, unaniona kama vile ni mjinga, unaniona bibi yako kama vile kichwa changu hakiko vizuri, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie Rayu, nataka mama yako aje hapa amue moja, kama anachukua takataka yake ama vipi. Siwezi kukaa na
Bibi, nani amekwambia? Nani amekwambia mimi naumwa hayo magonjwa bibi? Mbona mimi siumwi? Bibi, si nimeenda ile hospitali nyingine, wameniambia siumwi chochote. Na bibi, umeniona kwamba nimetoka na dawa? Bibi, sikiliza nikwambie. Yule kama ulimfuata yule msichana nimeshakwambia ana maneno mazuri ya kusema juu yangu, kwa sababu bibi alinifanyia vibaya mtihani wa form 4, alichukua pepa yangu. Bibi, unajua kuhusiana na booklet? Alichukua booklet yangu nikiwa nimejaza majibu ya kutosha ndani, akaichukua na ndipo alipofaulu. Hata kazi ya udaktari haijui bibi. Nasikia alikuwa anatembea na mwalimu mmoja chuo, akampatia nafasi ndo akawa daktari. Bibi, tafadhali sana nielewe na niamini mimi. Bibi, mbona unapenda kusikiliza watu wa nje kuliko sisi watoto wako? Bibi,
nimesema funga mdomo wako, funga mdomo wako kabla sijakukata makofi sasa hivi. Yaani Rayu, umekaa hapo kabisa unanidanganya mimi bibi yako. Unanidanganya kila wakati. Unafikiri umekaa na yule mama yako ambaye hawezi kukufanya kitu chochote. Yaani yeye kila kitu anachukulia ni sawa tu. Rayu, sikiliza nikwambie, tena unisikilize kwa makini. Mimi ninapokaa hapa na kukwambia kwamba nimegundua kwamba una magonjwa ya zinaa. Unaona zile chupi zako unazoziweka kule, nilikwenda nikaziangalia na nilikuta kitu cha ajabu. Unanuka mtoto mdogo. Uliwahi kuona wapi? Mimi mzee na uzee wangu najua kuwa msafi, najisafisha vizuri na wala hata si shirikiani na wala sijawahi kushirikiana ngono na wanaume tofauti tofauti, lakini wewe unaruka huku unaruka kule. Wacha nikwambie, kila mtu ana magonjwa yake. Unakwenda unabeba magonjwa ya watu, halafu unaniambia bibi kitu gani? Sikiliza nikwambie Rayu, Rayu, wacha hiyo tabia ambayo uko nayo, utapotea katika hii uso wa dunia.
Bibi, hayo magonjwa mtu yoyote anaweza kupata. Bibi, mimi ni mtu mzima, kuwa na mchumba sikatazwi. Yule mchumba wangu ndo aliyenisababishia haya yote. Na bibi, sio kwamba napenda kubadilisha wanaume, ni kwamba wanakuwa wananitenda na nashindwa nifanye nini. Bibi, labda kosa langu ambalo mimi naliona ni kutokwenda kupima bibi, ama kutumia kinga. Bibi, sikiliza nikuambie, mimi sikujua kama nimepata hayo magonjwa. Ni kweli bibi, lakini sikutaka kukukatisha tamaa bibi. Nisamehe kama nakukatisha tamaa, kwa sababu hata mama yangu hana mahali pa kunipeleka na nitazidi kumvunja moyo. Bibi, kwa nini haya mambo tusimalizane mimi na wewe? Sio lazima mama aweze kujua bibi. Mimi naweza nikajirekebisha.
Nilipokuja na kukuuliza kwa upole Rayu, nikakwambia mjukuu wangu unaumwa na kitu gani? Sikatai wewe ni mtu mzima na sikatai kwamba unaweza ukawa na mpenzi, lakini angalia wapenzi ambao unakuwa nao, watu ambao unakuwa nao Rayu ni wa ajabu ajabu, wengine ni kama majambawazi. Hebu angalia kama ule kijana ambaye nilikukuta naye Rajabu, nilikukuta naye ananuka mabange Rayu, ananuka gongo. Mtu anayekunywa gongo kweli ni mtu mzima? Unaona ni mtu mwenye akili nzuri. Rayu, usipojitunza wewe, unategemea ni nani ambaye atakuja kukutunza kwa niaba yake? Wewe ni msichana, tena ni binti mdogo mrembo, unatakiwa upate mchumba wako, ukae naye, muishi na mwanze familia yenu, sio uanze kukaa na kuanza kuhangaika huku na kule, eh?
Wewe unaona hicho ni kitu kizuri? Unataka kuishia maisha ambayo ameishia mama yako? Kweli kabisa.
Erika, naona huna muda wa kunisikiliza mama yako, na nimeshajaribu kukuambia kila aina ya namna ambavyo unavyofanya hainipendezi, lakini naona unaendelea tu na tabia yako. Erika, unataka nani aje akwambie? Sikiliza nikwambie Erika, huna mama tu, una baba pia. Unaweza ukahamia kwa baba yako na kukaa naye ili aweze kuziona tabia zako. Mimi nadhani nimeelekea kukushindwa. Kila ninachokuambia unaona kama mama vile anataka kukuingilia katika maisha yako, wakati maisha unayoenda kuyaharibu ni ya kwako Erika na ya kwetu familia nzima, kwa sababu wewe ndo ulikuwa lango, ndo ulifungua njia ili mdogo wako naye aweze kufuata njia, lakini wewe ndo umeharibu kila aina ya njia iliyokuwa. Erika, sitokuruhusu uje uniharibie na huyu mwanangu mdogo hata mara moja. Mimi ni mama yako, lakini wewe ni mtu mzima, una majukumu yako na una akili zako.
Mama, mbona sioni big deal ambayo unasema? Nimefanya nini tena? Ina maana mimi Erika ndo huwa nafanya makosa sana hapa nyumbani. Ah, hata mimi naona, kwa sababu sina chochote ninachokiingiza hapa, wala sileti pesa yoyote. Naonekana kama punda tu wa familia, naonekana kama mjinga. Mama, mimi kuweza kuja kukaa na wewe, usifikiri kwamba eti nilipenda sana kuja kukaa na wewe. Najua unampenda Emily zaidi ya mimi Erika, na najua kabisa mama, hata sasa hivi unatamani ni kuondolea aibu katika familia yako. Haya mama, umesema nina baba pia, naomba umuite baba na mazungumzo naye. Nataka aje aniambie kama na yeye ananitenga ama atakuwa pamoja na mimi, kwa sababu naona hii familia sasa hivi hainitaki tena, inataka niondoke tena niende mbali zaidi na wao.
Erika, usinijibu mimi hivyo hata mara moja. Unajua ni kiasi gani ambacho nilikuwa natamani mwanangu nikuone umesimama. Unafikiri natamani hata mara moja nikuone namna ambavyo upo? Erika, mimi ni mama, nimekulea, nimekukuza mpaka hapo ulipofika. Hupaswi kunisonya mimi hata siku moja, hata wakati mmoja, kwa sababu Erika, wewe ndo ambaye unayejisababishia matatizo mwenyewe. Hakuna mtu ambaye amekuingiza kwenye madawa ya kulevya. Wacha nikwambie, nilikuona namna ambavyo ulivyobadilika, ni kwamba unaelekea kuwa teja, na mimi siwezi kubeba mateja katika nyumba yangu. Ni bora nibaki na Emily ambaye ni msikivu na anasikia. Dunia ikikuchapa ikakuchapa zaidi na ukapotea katika uso wa maisha yangu, utajua mwenyewe. Lakini mimi nimetoa mikono na nimetoa na kichwa. Wewe utaamua mwenyewe ni maisha gani ambayo unataka kuishi. Kama ni hayo, kama na baba yako, ukitaka barabarani pia ni sawa, kwa sababu nimechoka.
Vipi mdogo wangu, mbona leo umekuja hata hujatoa, yaani hujaja kunifata jikoni ukajua basi dada yako naendelea vipi? Mdogo wangu vipi, kuna tatizo kwani? Mbona umekuja kipole namna hii? Sio kawaida yako ninavyokujua Maimuna. Yaani ukija unarindima kama kitu gani, na mpaka nijue Maimuna amefika. Ehe, niambie mdogo wangu, vipi, kuna nini? Halafu nilikuwa nakusikia jana ulikuwa unaongea na Kriki, lakini sikutaka kutoka nje. Unajua mimi na Kriki tokea namna ambavyo alivyonifanya baada ya kukopa ile hela yake, yaani sitaki kuwa karibu naye kabisa. Alinizalilisha na alipita akinitangaza kila mahali kwamba nimekopa, nimeshindwa kulipa, mtoto mwenyewe amefeli, mtoto mwenyewe sijui ni wanaume tu wanatanga na njia na nini. Nilijisikia vibaya kwa kweli. Kwa hiyo ndo maana nakaa naye mbali, kwa sababu nimeshajua Kriki ni mtu ambaye anatafuta maneno maneno, na mimi na maneno ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana nilikimbia.
Dadangu, kumbe sijakupa umbea mwe, kumbe sijakupamba. Huyo Kriki hana lolote wala asikutishe kwa chochote. Huku aliko yeye maji ya shingo yamemfika. Mtu mwenyewe maji ya shingo yale, yanamuogesha mwenyewe, shingo linakaa juu linaning'inia ili linaogopa kufa. Mume wake sasa atoka na wanafunzi, dadangu akamatwa na wanafunzi. Yaani mambo ni moto, mambo ni pambe dada yangu, mambo yametaradadi kweli kweli. Yule bwana usimwone sio chochote sio lolote. Kesi inarindima mahakamani, nakwambia, na kwenye hiyo mahakama lazima niende akanione Maimuna yule pale. Ha! Mwanaume hana haya, anaenda shuleni badala akafundisha wanafunzi, Anaenda kuwatongoza wanafunzi, anatembea na wanafunzi. Mwalimu gani yule? Wanafunzi inabidi wawe makini na walimu kama hawa. Hawa walimu wengine hawa, ha, walimu wa ovyo ovyo tu. Si wenyewe tunawakabidhi watoto zetu, kumbe hata sina mtoto, lakini ndio hivyo hivyo wanawachezea.
Jamani, walimu wa siku hizi hawa watoto wetu inabidi tuwaelimishe vyema. Watakapokutana na majanga mengi, iwe rahisi kutueleza sie wazazi, tujue namna gani ya kuwasaidia. Hebu angalia, baba tumemwamini, huwezi kuamini hata kama angefanya vitendo hivyo. Jamani, mume wa Kriki, Kriki huyu huyu ambaye yeye kutwa kucha kuwaona wenzake ndo wenye makosa. Sijui atakavyokuwa anajisikia, siwezi kufurahi, lakini najua aibu itakayokuwa imempata. Labda atajifunza, hajue kila mtu huwaga anakosea. Afadhali mie nina makosa ya kukopa tena kwa ajili ya kumpigania mwanangu. Sasa yeye Mr. Kambangwa na wanafunzi, si anajitafutia kibarua kuota nyasi, na ninavyomjua Kriki kufanya kazi hawezi, amsubiri ule bwana alewe ndipo amwibie pesa.
Ndo hivyo dada yangu, ujue kishampata kitu na kimempata kitu tena kimempiga kitu kizito, sijui mchuma huo, sijui nini tena, mi sielewi. Nakwambia nitamfanya, yani nitamsengenya mpaka akome. Atajuta dadangu kukutangaza kwamba sie maskini sana ama kitu gani. Sasa mimi nitamsuta mpaka akome, yani kila nikikutana naye nitakuwa nampakaza dadangu, nampakaza mpaka hasira inishuke. Kwa nini akuseme hivyo?